Wanakuja kutazama burudani. Kikosi leo ni Yanga wanacheza na Mbao, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Alama tatu muhimu, kila mmoja akiwa anatafuta, waamuzi wakiwa wako tayari kwa ajili ya kutoa timu zote kule ndani na kuzileta. Pengine wakati huu Mbao watataka kuonesha ubabe wao kwamba wako vizuri hata Dar es Salaam. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Na kikosi chao ndio hiki, Faruku Shikalo yuko langoni, wakati David Ndama Molinga ndo atakuwa mbele kule kuongoza mashambulizi. Waamuzi ni Shomari Lawi kutoka Kigoma ndo yuko katikati pale, atakuwa akisaidiwa na Abdulaziz Ali kutoka Arusha na Hamdani Saidi wa Mtwara. Na kikosi chao ndo hiki. Mbele kule atakuwepo Waziri Junior akiongoza mashambulizi pamoja na Robert Ndaki. Kocha Luke Aimel kapiga juhudi. Abdul Mutiki Haji ambaye alikuwa ni au Mbao wataonyesha ubabe wao ambao wanaonyesha kule CCM Kirumba. Karibu sana filimbi ya Shomari Lawi ikiashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, Yanga dhidi ya Mbao, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Free kick wakipiga Yanga. Sibomana cheza, golikipa anatoa nje. Alitaka kurudi na kasi yake ile ile ambayo aliondoka nayo kabla ya kwenda kwao hivi. Anko tumbukiza mbele sasa kule kwa PS Mashine, imemfikia Sibomana Patrick. Sibomana bado kwenye boksi, mwamuzi anasema hakuna chochote kitu. Moja Feitoto tumbukiza ndani huku Patrick Sibomana kwenye boksi, Sibomana tumbukiziwa moja tamu hivi, lakini target yake haikuwa sawa sawa. PS Mashine ikuta anapiga ndani nzuri ile Waine, jaribu jaribu shuti la mbali, cheza uzuri golikipa Shikalo kama masihara hivi. Alimcheki golikipa amekaa vipi, akaamua kukunjuka shuti lile. Babilas kapteni wa Mbao, hehe, kaitoa finyu ile. Haya, Patrick Sibomana kwenye box anaitumbukiza ndani kule, namna gani? Bado anapiga chincho ile inakwenda nje. Aliwini mpira vizuri ule Patrick Sibomana, lakini cross yake sijui alifikiria nini, kaitoa nje kabisa. Banka akataka kufunga kizungu ikakataa ile. Tumbukiza ndani kule, Shishimbi anagonga kichwa kile, inagonga mambo yanarudi uwanjani. Molinga anakwenda nje, ambao lilikuwa kwenye hati hati. Shishimbi aligonga kichwa kile, kenda kagonga mtambaa panya, kamkuta David Molinga, likapaa juu ya lango. Kipa angefanya nini tena? Ilikuwa hakuna namna. Sibomana anawekwa chini, anaushampiga Molinga mbili hizo. Abdul Mutiki Haji anauliza kwani vipi? Tackling ile amepewa kadi ya njano. Haya, ametanguliziwa huku Patrick Sibomana, PS Mashine. Sibomana anaitumbukiza chini chini kule. Feitoto anawekwa chini, amefunika mwamuzi. Yanga wanapata penalty baada ya Feitoto kudondoshwa ndani ya eneo la box. Penalty mwapigia nyie tena mnagonga. Alijitangulizia moja ile. Wakati anapishana ile. Aha, alinyosha mguu Hussein Abdallah. Molinga anaiweka kwenye nyavu. Molinga anaambia subirini kwanza, subirini kwanza, subirini kwanza. Tulia, tulia. Anasubiria Papa Molinga ye, Papa yeye na Nkongasa ameenda kucheza pembeni kule. Anaambia tulieni bado. Tulieni bado, hapa hapa uwanjani litatokea jambo. Mechi ipi hiyo inasubiriwa kwa hamu, tutaiona. Goli lake la 8 David Molinga anafikisha idadi ya magoli 8 kwa ahadi ya kocha wake wa zamani Papa Mwinyi Zahera, bado magoli 7.
Haya kwao wao sasa. Robert Ndaki, Waziri Junior. Junior kanda nje. Ametengewa moja nzuri sana, katuliza na kukunjuka shuti ile kwa mguu wa kulia, lakini kabumbu limekwenda nje. Moja nafasi nzuri wameipata Mbao hapa. Waziri Junior chaza Shikalo anatoa. Alikuwa amemchungulia ile. Free kick moja nzuri sana ile. Positioning ya goalkeeper ikawa nzuri naye vile vile akatoa nje. Chonga kona ile. Jaza kwenye lango kubwa, imeenda mbali kidogo. Kimbilia kule Hussein Abdallah, beki wa kati. Hussein nayo ndani. Anaitumbukiza ndani huku Shishimbi anaiondosha. Mohamed Sabanka anawekwa chini. Mwamuzi anajisachi kabisa. Kadi ya njano. Kolo. Kipewa kadi ya njano. Dakika ya 40. Amua kuitupa mbali huku kwa Patrick Sibomana. PS Mashine anamwekea huku sasa Adeyum Saleh. Adeyum anaingiza ndani kule Patrick Sibomana kwenda nje shuti lile. Ile tempereke ile kabisa. Lakini shuti lake likaenda nje. Goal. Filimbi ya mwamuzi Shomari Lawi ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizi zinakwenda kutamatika namna hiyo, kuona kama je, vijana wa Mbao Football Club watarejea mchezoni na kupata chochote kitu, ama Yanga watalinda ushindi ambao wako nao, au watake Ngasa. Ngasa nafasi ile Kaiminya, Faisal, goal kick. Vipi shehe, alitengeneza uzuri sana ile kazi kubwa akifanya Mrisho Alfani Ngasa, watu wakawa wanasubiri tototo, ngoma ikaenda nje. Za ndani ile kwa Omari Waine, bado Waziri Junior, nafasi maridadi ile amepata Waziri Junior. Alichofanya pale ni kutumia tu silaha kumuua tembo, kumpiga sungura, tumia nguvu kubwa kupiga bonge la shuti pale, timing baba. Ndio unaona moja, unaona viko vinne. Upande wa pili kule kama shindano ya tumbo hivi. Ukisikia kibonge mwepesi kwa watu kama namna hiyo. Huyu anaitwa Hairati, mmoja wa shabiki mkubwa wa Simba. Kapiga uzi wake wa lipuli maridadi. Faisal Ngasa, Anko cheza zuri, golikipa anaunyaka ule. Rahim alijinyosha pale Anko, kamwambia brother, wakati huku A mimi nilikuwa B, lakini sasa nami niko kwenye kikosi cha kwanza huku Mbao, wacha nikuonyesha uhodari wenyewe kwa wenyewe. Cheza watu maridadi ile. Waziri Junior apiga fyongo. Tani mbili ambazo amezifanya Waziri Junior leo. Na shuti yake ni ile la tatu sasa, lakini anageuka nao Mobanka. Naingiza tena ndani kule. Ngasa amechopu ndani kule. Cheza uzuri golikipa na unyaka ule. Rahim Sheikh Abdallah mara ya pili anafanya save za maana. Timing yake ilikuwa nzuri ile, maana angechelewa kidogo. Molinga anakwenda kwenye bench. Mfungaji wa goli pekee la Yanga mpaka sasa kwa mkwaju wa penalty, magoli yake 8 kwenye ligi kuu. Anaingia Tarik Seif Kiakala. Haya, Tarik Seif. Tarik! Goal kick. Namwambia Anko Ngasa, pole pole brother. Ngasa alishavutika pembeni huku akiwa anasubiri pengine itambalizwe. Tarik Seif. Tarik anaingiza ndani huku inababatiza mtu. Shishimbi kaituliza ndani ya boksi. Shishimbi sasa anaukamata golikipa maridadi sana bwa mdogo. Kweli soka nimeanzia Yanga, lakini Soki hivyo hilo nalimudu. Alijikunja ile mtu mzima Papi Kabamba Shishimbi. Robert Ndaki yule mshambuliaji wa kati wa timu ya Mbao ameenda nje kabisa, ndio amekwenda nje, nafasi yake imechukuliwa na Jordan John. Ipigwa kona ile haraka haraka wakati mabadiliko yakifanyika. Tarik Saif. Juma Abdul anaitumbukiza chini chini kule. Mwamuzi anasema hapana, chezeni kabumbu. Anakwenda nje Omari Waine, mtoto wa mjini, mtoto wa Dar es Salaam. Mapinduzi Balama tena. Ngasa kaingia ndani kule, kaikwa Tarik Saif. Tarik anaweka ndani. Ngasa ameruka. Nafasi ile kwa Sibomana. Mipira yake yote ile kwenda nje, anasaisha kwa mpira mmoja tu kutumbukiza ndani ya nyavu. Patrick Sibomana, unaweza kusema PS Machine sasa imerejea tena baada ya kukosekana kwenye michezo kadha wa kadha. Luka Emele anaambia umeona ile mechi ya pili mfululizo Yanga wanapata magoli mawili. Mwendelezo mzuri wa kujiamini unaendelea. Alipiga fyongo ile beki Hussein Abdalla, kipenseli akacheza 1-2 yeye na Tarik Seif Kiakala. Ilipotumbukizwa ndani, hakutaka kuwa mchoyo au hakutaka kujipendelea Mrisho Alfani Ngasa, akauruka akauacha ule kama hajauona yeye. Kaambia PS baba upo? Haya, wali nyama huo unafanyaje? Akatumbukiza kimiani. Magoli mawili kwa Yanga. Ngasa pale kaonesha ukomavu sana, utu uzima dawa. Hakutaka kuwa yeye ndio yeye, afunge na yeye aonekane yumo, akaacha mpira upite. PS Machine imerejea. Haya, tuone. Imepigwa moja kwa moja, gonga nyavu za uani. Polo kwa mguu wake wa kushoto ilikuwa ni engo nzuri, lakini kaichinja mno. Balama Mapinduzi kipenseli, kapita mtu pembeni kule, amekiwa Tarik Saif. Tarik ile ajilaumu peke yake. Balama Mapinduzi alikuwa na option ya kumpa Tarik Saif au Patrick Sibomana, wote walikuwa kwenye nafasi. Akasema huyu ndo goalgetter wa katikati, wacha nimpe yeye. Napiga nje mpira ule. Mrisho Ngasa. Leo mburudishaji kawa anko ndo ameamua kuonesha tu vitu vitu vile. Juma Abdul Jafar sana kwa timu ya Mbao, kwa Yanga burudani tu. Kwa ni anko Mrisho Ngasa. Akionyesha manjonjo njonjo kidogo. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, alama nyingine tena tatu kwa Yanga. Ushindi ule ule wa magoli mawili ukiendelea, na sasa watalazimika kusogea sogea na kusubiri kama watapata mawili tena Jumapili, kama watapata mawili tena Jumapili dhidi ya mtani wao Simba. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona burudani zikiendelea kule kwa mashabiki. Bwana mdogo ambaye ametokea Yanga B, ambaye amefanya save nyingi sana, goalkeeper Rahim Sheikh Abdallah alikuwa Yanga B, akaonekana kwamba anafaa, akaenda Arusha United na baadaye sasa yuko Mbao huku. Takwimu zikionyesha ni 6-2, iliyolenga lango likwenda nje ni 13-6, kona ikiwa ni 3-5 za Mbao, faulu ikiwa ni 11-19, kuotea ni mara mbili kwa Mbao. Kadi ya njano imetoka moja Yanga, mbili zikitoka Mbao. Yanga wakimiliki mpira kwa asilimia 60 dhidi ya 40 za Mbao. Mimi ni Pasco Kabombe, dakika 90 zikimalizika, Yanga magoli mawili, Mbao Football Club 0.